Na mambo vipi, karibu kwenye Social Trend, na leo kipande hichi nimekusogezea story ya kwake Vanny Boy Chui mwenetu bwana, ameendelea kuvunja rekodi mbalimbali kupitia wimbo wake wa Omamatetema akimshirikisha mrembo mwanadada Nora Fatehi kutokea kipande cha mtaani India, ambapo Rayvanny bwana ameshikilia rekodi ya kwa mwanamuziki wa kwanza Afrika Mashariki kufikisha wasikilizaji milioni 100 na zaidi kupitia wimbo wake wa Omamatetema. Pia amekuwa mwanamuziki wa pili Afrika Mashariki kufikisha wasikilizaji milioni 2 kwa mwezi kupitia Spotify, na rekodi hii bwana alikuwa akishikilia mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini bwana mwenetu amefunguka kuhusiana na hii rekodi anaishikilia kulingana na wale watu ambao wanasema kwamba ngoma haipo kwenye YouTube channel yake na haipo kwenye YouTube channel ya sijui filamu za India na vitu kama hizo. Tumsikilize mwenetu Rayvanny huyu hapa akifunguka.
Kupata monthly listeners milioni 100 kwenye YouTube sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, sio tu kwa Rayvanny, lakini for the game, for the country, I mean for the industry in general, sio kitu cha kwangu tu mimi, lakini pia hii inatia moyo na kutia nguvu kwamba inawezekana, sio vitu tuvione tu kwa wenzetu, kumbe hata kwetu sisi wenyewe pia inafanyaje, inawezekana. Haimaanishi kwamba tutaviona vitu hivi kwa watu wengine tu, hata kwetu pia vinawezekana. Kwa hiyo kupata watu hao sio jambo dogo. Ehe, na nadhani watu wengi wamekuwa wanachanganya, wanasema hizo ni namba za T-Series. It's kind of confusing, inawachanganya. Monthly listeners ni watu ambao wanakuja kukufuatilia kwenye akaunti yako binafsi kama Rayvanny. Na hapa ilitumika business mindset. Ningeweza kusema kazi yangu naitoa niitoe kwenye akaunti yangu mwenyewe, ingeweza kuwa sawa, lakini kwa nini niliacha itoke T-Series? Kwa sababu tunahitaji watu wapya, tunahitaji new audience, tunahitaji watu wapya wafuatilie industry yetu. Kwa hiyo kwa hicho kufanyika na ambacho kimetokea, nadhani matunda yake watu wanayaona sasa ambavyo yanakuwa inatokea. So it's good for Rayvanny, it's good for the country, it's good for the game.